Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, MONALISA hapa ameweza kuandika ujumbe kwa hasira sana baada ya kuona design kama watu hawana utu kwenye mitandao ya kijamii na wanakuwa wanaongea vitu tofauti tofauti kuhusiana na mtoto wake Sonia ambaye yupo kwenye matatizo, lakini design kama watu wanachukulia simple tu.
Sawa. Sawa.
Unaona, unaonyesha kawaida na kuandika vitu vya kukejeli.
Wanaonyesha ya kawaida. Sawa.
Sasa MONALISA anasema stop it.
Kama mzazi anaumia kuona mnachukulia hizi, mnachukulia utani, mnachukulia nini nini, inakuwa sio ushikaji jamani.
Kama mzazi
Kwa hiyo ameamua.
sasa kwamba watu wana roho mbaya za waziwazi. Watu wana roho mbaya za waziwazi. Watoto wa Watanzania wenzetu waliopo Ukraine wanapitia wakati gani? Lakini bado mnaongea upumbavu tu. Nika kwa hasira sana. MONALISA anasema hivi, Watanzania, mitandao ya kijamii inatutoa utu.
Sawa.
Mitandao ya kijamii inatutoa utu.
Imetoa utu. Sawa.
Watu wamekosa utu. Watu wana roho mbaya za waziwazi
Sawa.
zimewatawala. Hamjui watoto wa Watanzania wenzetu waliopo Ukraine wanapitia wakati gani. Hamjui wazazi na ndugu waliopo Tanzania tupo katika hali gani. Sawa, mchukieni Sonia, lakini unadhani Ukraine kuna Sonia peke yake?
Okay. Kwa hiyo yaani anavyoonyesha kwamba wanamchukia mtoto wake.
Watu sijui wanamchukia, wanamuonesha.
Au wale wanaosema kwamba usijifanye kwenda kumsomesha nje. Utakiona kwamba usijifanye mna hela nyie, kwamba hajui vyuo vya Tanzania.
Unajua hayo maneno pia haya. Si mlijifanya. Hasa wanakuwa wanagusia sana hasa lile la kutojua.
Kusema kwamba vyuo najua viwili, IFM sina na UD. Kwa UDSM, kwa maana yake kwamba dharau hizi yani. Kwa hiyo unaona kama vile sisi ni, lakini kwa matatizo jamani, hayo mambo waonekaga pembeni. Kwamba vitu kama mtoto kama ni wivu wa maendeleo, yani wivu tu, kwa sababu mtu mwenye hela hawezi, yani unajua ndio maana Zari huwa anasema kwamba wote wale ambao wanakuwaga wanamuongea vibaya, wanamtukana, ni watu ambao wana hela, ni watu ambao ni maskini.
Afu maana yake ni kama vile wivu eti.
Anaenda mbaya sababu kama tunajifunika shuka moja na cockroach. Umeona? Kwa sababu anaona mtu mwenye hela ana, kwa sababu wenye hela watu wanakuwaga na plani za hivyo, nataka nipeleke mwanangu akasome nje, mwanangu mimi nikipata nataka akasome sehemu fulani, mwanangu, yani hivyo hata wenye pesa wanakuwaga na hivyo. Sasa wewe unajitokea mtu ambaye una hela, umesomea huko ndani ndani, sisi unaweza kutukana, usijifanye una pesa, acha akione.
Anasema sawa, mchukie Faim, Sonia. Unadhani Ukraine kuna Sonia peke yake? Kuna maelfu na maelfu ya Watanzania. Sawa, niiteni mimi ni mama mpumbavu. Kuna wazazi maelfu na maelfu ambao ni wapumbavu kama mimi. Tunashukuru kwa kejeli zenu na matusi yenu, ila inatosha. Kuweni na utu hata basi. Kwamba kuweni na utu. Kuweni na utu hata basi kwa wa Ukraine na mataifa mengine ambayo yapo huko. Mungu awasaidie, roho mbaya na chuki za kupitiliza ziwatoke. Kwanza hata haziwasaidii chochote. Anasema okay, let's say unamwombea mabaya na mahangaiko mwanangu. Haya, anahangaika sasa, wewe unapata nini? Imekuongezea mkate na mayai kwenye menu yako? Si hamna. Stop it bwana.
Okay. Of course, ni maneno mazuri kwamba yeye anakusaidia nini wewe? Wewe kama wewe unamsema si mara si nini mende karudi, wewe unapata kitu gani haswa?
Unapomsema mwanangu.
Unafaidika na nini haswa? Inakuwa sio vizuri jamani, haipendezi. Mwache kila mtu apambane na maisha yake, sio kumwanza kumwongea kumwombea mabaya, haipendezi kwa kweli.
Ameweza pia hapa bwana kuposti video ya MONALISA ya Sonia akiwa anapiga kinanda.
Sonia. Okay. Kelele nyingi, hata concentration hamna.
Alafu nakuja kusema kwamba Mungu wetu anafanya njia pasipo na njia, and we will be smiling again my baby girl Sonia. I love you so much and I praying for you muda wote. I know you are smart and very very strong. Anasema kwamba kila kitu kitakuwa okay in Jesus name.
Amin.
Huyu mama anaonekana anapitia wakati mgumu sana.
Ya kawaida wewe ni hatari. Wewe mtoto wako yani yuko sehemu ambayo unajua kwamba ni hatari. Kwanza chakula hakipiti. Chakula hakipandi. Unakula chakula unasikia vile da.
Yeye unakula chakula kinashuka, mwanao yuko kwenye vita.
Uwezi yani ukawa yani ni ile tu yani acha tu ni ile tu na mimi nisije nikapata maradhi za madonda ya tumbo, unaamua tu kula, lakini kiuhalisia huwezi kuwa comfortable, huwezi kuwa na amani. Kwa mara nyingi nahisi ana keep in contact, anamtafuta sana. Mwana, vipi imefikia wapi, labda uko nini unasikia tetesi, labda kuna chochote, labda kuna nini. Yani asiwe anachotaka, yani naweza nikasema kwa sasa hivi taarifa zake nyingi anataka kujua Ukraine imefikia wapi, mambo yamefikia wapi yani. Kwa ukiwa na mtoto kwa lazima yani uwe na pressure.
Hata kazi inawezekana hazipandi kabisa.
Wenye huwezi kufanya hata kazi. Wenye watoto kule lazima anakuwa anawaza hivyo yani. Mambo ni mengi. Pole sana ise.
Huyu hapa akaja Aunty Ezekiel akaja akaweka emoji za kushukuru Mungu. Huyu hapa mwingine akaja akasema amen MONALISA Wolper huyo. Huyu mwingine sasa kwamba insha Allah kwa uwezo wake Allah hawezi kukutwa na chochote. Watanzania watatoka salama na Mungu awafanyie wepesi, na Ukraine Mungu akafanye wa Urusi roho za kivita za kishetani zitoke. Anasema Mungu akawavue nguvu ya kupigana, akawape nguvu ya upendo na amani. Goodluck akaja akasema amen, kwa sababu kwamba ukimkabidhi Yesu nia zako atafanya. Damu ya Yesu inenayo mema inamfunika Sonia na Watanzania wote walioko huko. Tuombee wote kwa pamoja, kwa sababu kwamba only mama aliyezaa kwa uchungu na mapenzi kwa mwanaye ataelewa hii. I don't want to see my baby in this situation. I would have many sleepless night. And anasema kwamba na wale walotupa watoto chooni ndo wataongea pumba. I pray for her. Mungu Baba amwongoze, akanyage palipo pema, aepukane na majanga yote.
Oh.
Hapa mwingine akaja akasema kwamba Mungu ni mwema na huyu malaika yupo mikononi mwa Mungu, na wengine wote waliopo Ukraine wanapitia magumu katika kipindi hiki kigumu, Mungu atawashika. Kwa sababu kwamba yani badala ya kuomba Mungu arudi nyumbani salama, unatupostia status eti yo mnamsemaga mnamsimanga mamangu kuwa nilikataa kusoma Bongo. Hamjui mlisemalo. Huu sio muda wa kuongea ujinga. Omba Mungu urudi nyumbani. Hayo mengine tutayajadili ukifika.
Okay.
Kwamba Sonia na leo aliweza kuposti kule kwamba mnamsimanga mamangu nilikataa kusomea Tanzania.
Okay. Nani mtoto?
Mtoto kwamba ndo aliposti
Mnamtukana mamangu. Sawa.
mnamtukana mamangu kwamba nanili sikusomea Tanzania.
Sawa.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.